Haleluya, watu wa Mungu, ni katika mfululizo wa masomo ambayo tunaangalia ni kwa jinsi gani mtu aweze kuelewa, kumuelewa Mungu, aweze kuelewa njia zake, aweze kuelewa Mungu alitaka tuishije. Na kwa neema ya Mungu leo nakujia tena, na leo nitakuja na title ambayo nitakwambia, je, ni maombi gani ambayo Mungu anayajibu, au maana halisi ya kilichoandikwa kwamba ombeni lolote mtakalo naye atawapa, au mtapewa nanyi mtapewa. Nikwambie kwamba iko tafsiri nyingi ambayo wahubiri na watu ambao huwa wanasema maneno ya Mungu wanatafsiri maandiko haya kwamba Mungu alisema ombeni lolote mtapewa, lakini wamesahau kitu kimoja kwamba uko mpaka wa kuomba lolote. Sio kweli tukiomba lolote tutapewa. Nakataa. Ni andiko alisema Yesu sawa, lakini nitakuonyesha hata wapi ambapo Yesu mwenyewe sio aliomba lolote, bali alitaja condition fulani, mazingira. Sasa lazima wewe unajua kwamba ni Yesu ndiye aliyesema ombeni lolote nanyi mtapewa, na Yesu ni Mungu na alisema kwamba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu mtapewa. Lakini ujiulize kwamba kwa nini kwenye Biblia watu hawakupewa kila kitu? Kwa nini hawakupewa kila kitu? Kwani wao walikuwa ni wenye dhambi? Paulo alishawahi kuomba maombi kwamba Mungu, naomba uniondolee mwiba, na Mungu akamjibu kwamba neema yangu ya kutosha. Kwa nini asingeondolewa ule mwiba? Na sio tu Paulo, wengine wengi tu. Wengine wengi unajua hawajaandikwa kwenye Biblia kwa sababu akili zao zilikuwa zimefyatuka sana, na kuandika watu ambao akili zao zilifyatuka kwenye Biblia kutafanya hata Wakristo nao akili zao ziwe zimefyatuka. Sasa nikwambie, watu ambao walikuwa naomba maombi ya hovyo hovyo maisha, yani enzi za watu walioandikwa kwenye Biblia za kina Paulo, kina Petro, walikuwepo wengi tu mpendwa, walikuwepo wengi. Lakini kwa nini hawakuandikwa? Hawakuandikwa kwa sababu akili zao zilikuwa zimefyatuka. Usifikiri watu waliokuwa wanaomba magari, wachumba, watoto hawakuwepo. Acha na haya maombi kama ya kina Hana haya, acha na hayo. Acha na hayo, kwa sababu sio kusema Hana naye mbona aliomba mtoto? Aliomba mtoto sawa, lakini sio kama walokole wa siku hizi wanavyoomba watoto au wanavyoomba wachumba. Sasa nikwambie tuachane na Hana, nikwambie hivi kwamba walikuwa wanaomba vitu vya maisha haya, takataka za maisha haya walikuwepo. Walikuwa wanaomba wanachokita wao kila wanachotaka, walikuwepo. Lakini kwa nini hawakuandikwa humu? Humu walioandikwa ni wale tu wengi walioomba ndani ya mapenzi ya Mungu. Unaelewa? Sio waliomba tu matakwa yao. Na Mungu sio kila unalolitaka atakujibu. Kwa hiyo nikwambie hivi kwa lugha nyingine, usiombe unachokitaka, omba Mungu alichotaka uombe. Nitakijuaje? Sogea karibu na Mungu, fanya mchakato, usogee karibu na Mungu, kwa sababu ukisogea karibu na Mungu, Mungu anakubadili. Maandiko yanasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake nini? Walivyozidi kumsogelea aliwabadili wafanane na yeye. Kwa utakapozidi kusogea kwa Mungu, utazidi kujua mapenzi yake. Mwimba tenzi anasemaje? Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sio yani ile kumjua Yesu maana yake ni kutaka kujua hata ninapoingia kwenye maombi niombe nini. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya waombaji wa siku hizi ambao tunaomba na watu ambao waliomba kwenye Biblia au mahali pengine. Iko tofauti kubwa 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 sana. Ujiulize akina Sulemani walipoambiwa omba lolote utakalo. Ukumbuke ile alikuwa ameulizwa kwenye ndoto. Sasa Sulemani asingeweza kujibu kwa namna ya ndoto kwamba Mungu unipe hekima ya nijue jinsi ya kuingia na kutoka mbele zako na mbele za Israeli watu wako, kama vile vitu visingekuwa kwenye akili au kwenye mawazo yake ya kawaida, kwa sababu ndoto huanzia kwenye akili au kwenye mawazo ya kawaida. Ndoto ambayo haianzi kwenye akili au kwenye mawazo ya kawaida hawezi akawa Mungu. Mungu hawezi akatupeleka nje na akili au ufahamu wetu, nje na vile ambavyo sisi tunajiongoza au tunajidirect wenyewe. Sasa Sulemani, nataka nikwambie ile jibu alilojibu kwenye ndoto lilikuwa ni jibu ambalo ndio ulikuwa ufahamu wake, kwamba alipochaguliwa tu kwa mfalme, Kiu na haja yake ilikuwa nijue jinsi ya kuingia na kutoka mbele zako na mbele za Israeli watu wako. Kwa ndo maana hata Mungu alipomjia kwenye ndoto, bado jibu lilikuwa ni lile lile ambalo lilikuwa kwenye fikra zake za kawaida za kila siku. Sasa nikwambie pia maneno haya kwamba iko tofauti kubwa. Yani kama leo hii tungeambiwa omba lolote utakalo, asilimia kubwa ya walokole, yani tena na haya maisha ambayo walokole wanaishi, wako mbali na Mungu, hawana maombi, hawana namna za ibada, ni mitamaa tamaa mingi na waka. Kwa hiyo mlokole anachofikiria sasa hivi tu ni kuoa, anachofikiria sasa hivi ni kuwa na gari, kuwa na mtoto, kufanana na mlimwengu yule, kujenga nyumba, kufikia hatua ile. Mpendo, kufikia hatua hizo zote sio dhambi, sio dhambi. Na maendeleo ya kimwili ni kweli tunahitaji, lakini unaendelea kimwili ili iweje? Ili iweje? Ili watu wakuone una gari, ili watu wakuone unatembelea gari mpya, wakuone una VX, wakuone umejenga ghorofa, ili iweje? Mpendo, hatukatai hata kama utajenga ghorofa, lakini hiyo ghorofa, katika kujenga ghorofa uangalie hili ghorofa litanisaidiaje kumsogelea Mungu, lakini pia litawasaidiaje watu wengine kumsogelea Mungu. Kwa sababu kwa maisha ambayo tunaishi, vile tunavyosema kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni faida. Maana yake tunaishi chochote tunachokitafuta au tunachokifanya ni kwa ajili ya ufalme, na tunahakikisha chochote kitakachotokeza kitajenga ufalme. Ikiwa tutafanya lolote na lile itaenda kubomoa ufalme, maana yake sisi tutakuwa tuko kinyume na lile ambalo Kristo alitaka tuwe nalo ndani yetu. Sasa niseme, walokole wengi sasa tushajaa tamaa ya vitu vya maisha haya, kiwango ambacho leo hii tungeambia mtu omba lolote utakalo, ingekuwa ni shughuli mpendwa. Wako watu wangeomba wachumba. Mungu naomba mchumba mweupe, naomba mchumba Mungu, mchumba, mchumba Mungu, mchumba, mchumba, nimechoka kukaa bachela. Shangaa walokole. Hiki kizazi, kizazi cha nyoka hichi. Mpendwa, hichi kizazi ni cha nyoka kabisa, 100%. Kijana kabisa kaokoka, anakwambia nimechoka kukaa bachela, sema nasubiri wakati wa Mungu. Oh, kijana angeambiwa aombe atakalo, huyu anayesema anasubiri wakati wa Mungu, huyu angeomba nini? Unafikiri angeomba nini? Hana cha maana cha kuomba zaidi ya kusema Mungu sasa nimechoka kukaa bachela, Mungu naomba. Na ndio maombi ambayo hata kanisani ukienda ukuta watu wameinua mikono. Bwana, wanavyoomba wenyewe, sikiliza wanavyoomba. Hamna chochote cha maana. Sasa nikwambie, aina ya maombi ambayo Mungu atajibu au aina ya maombi ambayo Mungu alivyokuwa anasema ombeni lolote mtakalo, alikuwa anamaanisha ni maombi ambayo utaomba ndani ya mapenzi ya Mungu. Ni maombi ambayo utaomba ndani ya mapenzi ya Mungu, sio chochote utakacho. Sio chochote utakacho. Ndio maana nikwambie kwanza kwenye Mathayo ile 6:33 Yesu anasemaje? Anasema kwa maana Mungu anajua mahitaji yenu. Yaani nyie mnahangaika na matakataka ya maisha haya, lakini Mungu anajua kwa hayo matakataka mnahitaji. Kwa hiyo msihangaike kutafuta matakataka, hangaikeni kumtafuta yeye. Yeye akiona mmefika level ya kuwapa hayo matakataka, kwa sababu matakataka mkiwa nayo mwanzoni mtashindwa kumtafuta yeye inavyotakiwa. Akiona mmefikia level, mmefikia kiwango ambacho anaweza akawapa hivyo vitu na visiwadhuru, visisababishe madhara, visisababishe nyie kumwacha, basi atawapa hayo matakataka. Mungu wenu anajua mnayohitaji. Lakini zaidi ya yote ni kuonyeshe baadhi tu ya maeneo ambayo ndio nikwambie kwamba ni Yesu ndio aliyesema ombeni, ombeni lolote. Si ni Yesu? Ni Yesu ndio alisema. Sio kwamba anabahatisha, lakini nakwambia ni Yesu. Ni Yesu. Nakusomea kwenye hii Luka 22. Nakusomea ni yeye mwenyewe aliyesema ombeni lolote. Lakini sasa ndio uone kwamba hivi ni Yesu yule aliyesema au ni Yesu mwingine. Luka 22 mstari wa 30 na Luka 22 kusomea hapo mstari wa Luka 22 mstari wa 40 naanzia. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Sikiliza maneno yanayofuata. Walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mpendwa, sikia nikwambie, maombi ambayo utakuwa unaomba na hauamini amini sana kama ni Mungu, yaani hauamini amini sana kama kile ni kiko ndani ya mapenzi ya Mungu, mara nyingi hicho huwa sio Mungu yuko nyuma ya hayo maombi. Mara nyingi ni kweli maombi ambayo yana matokeo yana upinzani, lakini maombi ambayo wewe mwenyewe unaomba, kwa sababu nataka nikwambie, dhamiri yako ni shahidi, ni shahidi kuliko mtu anayekuona. Wewe mwenyewe unaomba, afu dhamiri yako inakwambia haya maombi, hii Mungu anaweza kanipa kweli gari? Atashushaje gari? Atashusha na kunguru? Haya maombi na mashaka. Mpendwa, hayo maombi mara nyingi unaishia kusema mapenzi yako yatendeke. Yesu mwenyewe hapa ni alikuwa tu anaomba atiwe nguvu. Alikuwa anaomba tu atiwe nguvu ya kukabili jambo. Elewa? Alikuwa anaomba tu atiwe nguvu. Lakini sasa kwa sababu sasa Biblia nayo inakuwa inaonyesha kama na yeye alikuwa anaona kama mateso ni kitu kigumu. Kwa sababu Yesu toka anatoka mbinguni kule alikuwa anajua kwa huku kitampata nini. Kwa kama angekuwa ni mtu ambaye aliona hichi kitakachompata hakiwezi, asingekubali kutoa namna ya mwili ya ubinadamu, asingekubali kutoa namna ya udhaifu, lakini aliona kwamba hiki ambako nimewekewa mbele yangu naweza kukabili, na ndio maana alikubali. Unaelewa? Kwa hiyo Yesu sio hapa alikuwa anaomba kwa maana ya kuepuka kweli, ila alikuwa anaomba kwa maana ya kutiwa nguvu. Sasa Yesu anasema walakini si mapenzi yangu bali yako Baba yatimizwe. Ni Yesu mwenyewe aliyesema ombeni lolote kwa jina langu naye Mungu atawapa. Ujiulize kwa nini Yesu asingeomba hapa? Yesu yeye kwanza katika aina yake ya maombi aliomba vitu vyote alivyoomba vilijibiwa. Unaelewa? Kuna baadhi ya wahubiri wanasema hapa Yesu hakujibiwa. No, Yesu alijibiwa hapa. Sema aina ya majibu ya maombi ndio watu wanashindwa kuelewa. Soma hichi kitabu cha Bila Maombi Mengi, soma. Ziko njia nyingi za kujibiwa maombi. Sio tu watu mnapenda njia fulani ambazo ni rahisi rahisi. Mnapenda tu kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ameondoa tatizo. No. Iko namna tatizo limesimama. Unaomba maombi, unaishia kutiwa nguvu, kuambiwa songa mbele, endeleza mapambano, aluta continue, usikate tamaa, kanishuhudie tena pale. Kama ulivyonishuhudia kule, ulipigwa, ulifanyiwa ubaya, kanishuhudie tena. Sio usiende. Soma hichi, soma hichi, acha hayo maombi ambayo Wapentekoste wengi wanayapenda. Soma hichi kitabu. Hatufanyi tu biashara fulani. Tunatafuta elimu iliyozidi elimu zote. Sasa Yesu aliomba maombi, na katika maombi yake aliyowahi kumwomba Mungu yote yalijibiwa. Hata hili lilijibiwa, lakini hii ndio ilikuwa namna yake ya kujibiwa. Sasa mimi najua walokole wengi hapa wanaweza kutafsiri Yesu hakujibiwa kwa sababu Yesu labda alitaka kikombe kimwepuke. Yesu hakutaka kikombe kimwepuke. Alitaka tu atiwe nguvu kwa sababu toka anatoka mbinguni alijua kuwa hichi kikombe ni cha kwake. Sasa nikwambie kwamba kama ni Yesu alisema ombeni lolote, kwa nini hili alisema, aliomba afu mwishoni akamalizia mapenzi yako yatendeke? Kwa nini alisema hivyo? Tunarudi kwa Yohana. Yohana anasemaje hapo? Yohana 1. Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana anamaanisha. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Nitafute hiyo. Angalia hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14. Anasemaje? Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Sasa nikwambie kwamba haya maandiko ni dhahiri sana. Haya maandiko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 ni dhahiri sana. Kama waamini, anza maombi hata leo ianza. Funga aina yoyote ya mfungo. Omba aina yoyote ya maombi. Funga chochote ambacho unakijua wewe omba. Anza. Alafu hayo maombi yawe nje na mapenzi ya Mungu. Utaona utakachokitokeza. Mpendwa, nakuhakikishia hautatoka na chochote kwenye eneo ya maombi. Utafunga, Utakesha, utafanya kile cha kufanya, lakini hautatoka na chochote. Maombi ambayo utakiwa kuomba ni ndani ya mapenzi ya Mungu. Na ndani ya mapenzi ya Mungu ni wapi? Ndani ya mapenzi ya Mungu ni wapi? Ni kuomba utauwa, kumjua Bwana. Hiyo ndio ndani ya mapenzi ya Mungu. Utauwa, kumjua Bwana. Nifanyeje nikupendeze? Full stop. Katika kazi nikupendeze, katika kunena nikupendeze, katika kuvaa nikupendeze, katika kila kitu cha maisha yangu nifanyeje nikufurahishe? Yaani nitafanya fanyaje mimi kuishi kwangu duniani iwe ni wewe Mungu mbinguni ukiniona unatabasamu. Ndio mapenzi ya Mungu, ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu, sikiza nikwambie. Mungu ni kweli hakutaka tuteseke, lakini pia Mungu hatatushushia vitu kwa kunguru. Ila Mungu alitaka tukiwa na uzima na akili tufanye kazi ili tusiteseke. Unaelewa? Kwa ni mapenzi ya Mungu tusiteseke. Lakini sio tusiteseke kwa njia ya kumuomba au kuwa kama machokola. No. Tusiteseke kwa njia ya kumuomba afya, kumuomba uzima, kumuomba akili ya kujitenga na dhambi. Lakini baada ya hapo ni kufanya kazi kwa bidii au juhudi zote ili tusiteseke, yani tuwe na vitu vya maisha haya, tusimlemee mtu awaye yote. Leo nikushirikishe kwa ufupi hicho kipengele, aina ya maombi ambayo Mungu anayajibu, au maana sahihi ya ombeni chochote mtakacho kwa jina langu nanyi mtapewa. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kwa yeyote anayehitaji kitabu, nitaweka namba kwenye description hapo chini, waweza kutafuta na utakipata hichi kitabu. Mungu awe nawe na akuwezeshe yote ambayo utakuwa unaomba maombi yaliyo ndani ya mapenzi ya Mungu, akupe kuendelea sana kumjua yeye, kwa maana ndio mapenzi yake, tuzidi kumjua na tuzidi kukaa ndani yake siku hata siku tunavyozidi kuendelea katika neema na wokovu. Mungu awe nawe. Amen.